Tasafiri kuelekea moja kwa moja bila kukata kona
Zambia.
Zambia kule bwana.
Zambia moja. Tumesikia Mwalimu Noeli hapo, anapata Mwalimu Noeli huko.
Ndio.
Sasa tukasikie kwanza maandalizi ya pande zote mbili, tukianzia na Young Africans.
Bana ndio.
Kina Ally Kamwe, benchi la ufundi wenyewe wamesema milango iko wazi kabisa kwa ambaye atahitaji mchezo wa kirafiki kwa siku ya leo, kesho.
Bwana leo na kesho, kwa sababu wanaondoka Alhamis.
Alhamis.
Timu inaondoka Alhamis.
Kwa hiyo kwa atakaye zile mechi za kirafiki anakaribishwa.
Haya. Sawa. Sisi tunataka hapa kupitia Wasafi Football Club AFC hiyo.
Wasafi FC Ambangile huko tayari
Magile yuko tayari.
na mtapigwa mchakae.
We bwana.
Weekend tulikuwa na mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Kiluvya United kwa maana ya siku ya Jumamosi, na jana Jumapili mwalimu akatoa pumziko kwa kikosi chote ambacho kilikuwa kiko pale Avic Town kupumzika siku ya jana, na leo Jumatatu timu inaripoti kambini. Leo wanaripoti kambini wale ambao walibakia na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu yao ya timu ya taifa, ikiwemo timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini pia daktari wa mpira Khalid Aucho ambaye alikuwa ya timu ya taifa ya Uganda pia na yeye amerejea. Bado Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki wao hawatakuwa sehemu ya training ya leo. Maana yake ni kwamba tumeingia wiki ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya El Merreikh ambao utapigwa Kigali, Rwanda siku ya tarehe 16 inshallah.
Na wakati tunaianza wiki hii hapa, mmekuwa katika mchakato wa kuhakikisha kwamba na mashabiki wenu wanaongozana na timu kuelekea Kigali, Rwanda. Hadi hivi sasa mabasi mangapi ambayo yameshakamilika kwa mashabiki kwenda?
Tumekuwa tukipokea ripoti kutoka branches tofauti tofauti za Young Africans kwenye mikoa tofauti tofauti, na mpaka jana mchana ambako nilifanya mawasiliano na viongozi wa Young Africans wa matawi Tanzania nzima, mabasi ambayo yalikuwa yamekamilika yamejaa kwa taarifa rasmi, na hapa nazungumzia mikoa yote kwa maana Dar es Salaam, Geita, Mwanza, Kahama, Kigoma, mikoa ambayo iko jirani pia na kuingia Rwanda. Mpaka jana mabasi 37 yalikuwa yameshajaa. Mashabiki wanachama Young Africans walikuwa wamehamasika sana na wameniahidi kwamba pengine tutakuwa na mabasi mengi zaidi. Binafsi naangalia mwamko ulivyo na ninaona kuna kila dalili tukasafirisha mabasi zaidi ya 50 ambayo yatavuka boda kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa mfano Dar es Salaam peke yake ambako ni mbali kutoka hapa kuelekea Kigali, mpaka ninavyozungumza na wewe sasa hivi tuna mabasi 12 ambayo yamejaa. Hii ni ishara kwamba watu wamehamasika sana na wako tayari kwenda kuishangaza Afrika kwa maana ya timu ya ugenini kwenda kujaza uwanja wa ugenini.
Panapo majaliwa, msafara wenyewe wa kuelekea huko wa mashabiki utakuwa unaondoka siku ngapi kabla ya mechi?
Wote sisi pamoja na timu yetu tutaondoka tarehe 14 siku ya Alhamis. Timu yetu kwa maana ya wachezaji na technical staff wataondoka wao siku ya Alhamis jioni kuelekea Kigali, Rwanda, lakini jeshi la ardhini kwa maana mashabiki na viongozi wa Young Africans wao wataondoka Alhamis hiyo hiyo, lakini itakuwa ni saa 11 alfajiri. Kwa mabasi yote ambayo yanaanzia safari Dar es Salaam yatakutana na makao makuu ya club na safari itaanza. Alafu mabasi yote sasa ambayo yanatoka Tanzania kuingia Kigali Rwanda kwa ukubwa wa idadi yake takutana boda pale. Tumeshapanga muda wetu, kama kuna mtu atawahi tutasubiriana, alafu tutaingia Kigali. Lengo ni kuhakikisha siku ya tarehe 15 na 16 Kigali inakuwa ya kijani na njano. Hatuna ratiba ya kucheza mechi nyingine ya kirafiki, ila kama kuna timu inatamani kupata mchezo wa kupashapasha mwili kidogo kuelekea kwenye mashindano yao wanaocheza, fursa pia inaweza kuwa wazi. Sisi hatuna ratiba yoyote, ila hatuwezi kuacha kuhudumia watu wengine. Kama kuna mtu anataka mechi ya kirafiki Jumatatu, Jumanne aje, tumpe testi kidogo, sisi tukijiandaa na safari ya kuelekea Rwanda.
Haya bwana, timu ambayo inataka kucheza basi na Young Africans milango wanasema iko wazi, mechi ya kirafiki.
Watume maombi mapema.
Kama kuna timu inajiandaa na michuano yoyote sasa hizi na wanaona wanataka kucheza mechi ya kirafiki, milango iko wazi wanasema.
Kiluvya aliomba wakapigwa 6.
Kiluvya waliomba.
Wakapigwa 6.
Kiluvya United.
Kiluvya FC.
Wali
Ya mwanao Nota.
Nota alikuwa yuko wapi sasa wakati wanapigwa?
Nota alichepeta, alikuwepo pale
Nota akatoka kichwa chini.
chini.
Nota bwana, wewe usifanye mchezo bwana. Kwa hana hamu tena Kiluvya United.
Anaulizwa matokeo vipi?
Nota huyo.
Mpira ulikuwa mzuri, tulitoa wewe sema.
Bwana mpira mzuri vipi? Wewe tupe matokeo Nota bwana.
Kipindi cha kwanza tulitoa toa matokeo Nota kwa mbinde, tumefungwa 6 bwana.
Nota bwana. Nota bwana. Unasema
Anasema magari zaidi ya 50 yanataraji kusafiri kwa mujibu wa Ally Kamwe
Ally Kamwe kuelekea wapi? Kigali,
kuelekea Kigali.
Rwanda huko.
Rwanda.
Hii itakuwa ni idadi kubwa sana gari.
Na mimi niseme wazi, mimi ni miongoni mwa wale ambao tutaelekea Kigali, Rwanda siku ya Alhamis.
Du.
Naomba niwaage rasmi hapa Alhamis.
Wewe na ndugu yetu wa karibu Edo Kumwembe
Sijajua yeye, sijapata taarifa yake, lakini mimi ninavyofahamu, mimi na mzee wa Kaliua.
au legendari yeye ataenda Zambia. Aha.
Mimi na mzee wa Kaliua
Na nyie mnaenda na jeshi ile la ardhini au la angani?
la anga.
Aha.
Tunakwenda na jeshi la anga ili tukashambulie vizuri tukiwa angani.
Mnaenda kuandaa mazingira.
Kuweka mikakati kuhakikisha Kigali ushindi unapatikana nje na ndani ya uwanja.
Kuhakikisha kama taifa mazingira yetu yanakuwa mazuri kule Rwanda. Du.
Sasa kama bwana Edo unaniambia, labda inawezekana yeye akaelekea Zambia naye
Sasa
Tabiri mgawane.
akahakikishe huko, tugawane, maana tuweze wote kwenda sehemu moja, naye akahakikishe kule watu wanapigwa nje na ndani,
Nje na ndani.
wananchi
ili kazi iwe nyepesi katika mechi za marudiano, si ndivyo jamani?
wananchi, unajua hii mechi Young Africans kikanuni wapo ugenini.
Kikanuni wako ugenini,
Wapo ugenini. Lakini walivyoiteka kama wao ndio wenyeji.
kwa sababu wanataka ile Kigali Rwanda iteteme kijani na njano. Ndio wanachokitaka.
Kuna mtu ameuliza, Musa Kabelege anasema, dada Mwanaidi, kwa nini muda wa kucheza timu hizi mbili Simba na Yanga wameweka muda mmoja? Maana Yanga Rwanda, Simba Zambia.
Wameweka muda mmoja vipi?
Muda mmoja.
Yani hatujamuelewa kucheza.
Kwamba muda mmoja wa kucheza,
Kwani Yanga anacheza lini? Siku ya Ijumaa?
Jumamosi.
Jumamosi. Simba wote wanacheza siku moja, time ni ile ile.
wote wanacheza siku moja mawili. Saa 10 kamili jioni.
Saa 10 hiyo.
Sasa ndio imetokea kwa sababu hizi nchi si unajua haziko mbali mbali, na hizi ni ratiba za CAF.
Na hizi ni ratiba za CAF.
Sisi hatuna uwezo wa kuziingilia. Bwana anaitwa nani?
Anaitwa Musa Kabelege.
Bwana Musa Kabelege, uko wapi saizi?
Musa Kabelege huyu hajasema yuko wapi, lakini bila shaka anatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media.
Basi kama unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, Musa bwana tulia. Time inayosema Rwanda time hiyo hiyo na Zambia time hiyo hiyo.
Na hiyo hiyo pia Tanzania.
Na hiyo, lakini Rwanda unajua tunapishana nao sio saa moja, saa moja wako mbele wao.
Saa 1.
Kama nitakosea basi mtanirekebisha. Kama wako mbele au wako nyuma, kitu tunapishana nao Rwanda saa moja.
Saa 1.
Rwanda na Burundi tunapishana nao saa moja. Kwa hiyo inawezekana kwa hiyo ukisikia saa 10 ya Zambia wanapaa wanacheza Simba, basi saa moja nyuma ama mbele ya Rwanda.
Lakini Uganda, Kenya, Tanzania tuko same same.
Yeah.
Sawa sawa. Na Zambia pia, Zambia unajua Zambia iko kusini mwa Afrika.
Sawa, nadhani amekuelewa.
Na sisi na kusini tunapishana saa moja.
Yes.
Sasa sijajua Zambia. Kwa hiyo mimi nimeenda Zambia siku nyingi bwana, nimefika pale Lusaka siku nyingi sijateremka pale. Lusaka bwana siku nyingi. Sasa watu mlioko huko mtatuambia bwana, ili tujue muda wa ngoma hiyo itakayochezwa huku. Nadhani watakuwa wanapishana bwana, hawatacheza na kila mtu kama anavyosema dada yangu mmoja hapa anaitwa, ameniandikia ujumbe wake hapa, anasema kila mmoja, anaitwa Husna Sungura, anasema kila mmoja ataangalia mechi itakayomuhusu. Bana wewe sio kuhusu ngoma, sio kuhusu, si yako.
Sasa ndugu zangu wachambuzi, George Ambangile, mtasimamia kwa mguu gani?
Nyie mtaangalia mechi gani na nyinyi?
Pia kwa sababu kuchambua kutakuwa uongo.
George Ambangile wao wanasema atakuwa na skrini mbili.
Au mtachagua bega?
Au wakitaka wenyewe waanze kuchagua kuanzia leo mashabiki. Wachambuzi gani waangalie mechi ya Yanga, wengine waangalie.
Tagombanisha watu humu ndani.
Sasa bwana Ambangile wewe weka skrini zako, kaa pale lounge yetu pale ina skrini mbili. Moja iweke ya huku kwetu, moja ya kule kwetu, basi zote unaziangalia.
Ukiona hivyo je, Jumatatu nitakuja.